Imeitika, Zanzibar imeitika, Tanzania imeitika. Na hapa ni moja kwa moja kutoka katika eneo hili la Maisara, katikati kabisa ya visiwa hivi vya marashi ya karafuu, visiwa vya Zanzibar. Na hii ni Kizimkazi Festival, na leo imetajwa kuwa siku adhimu, muhimu na akramu kama siku ya utalii katikati ya tamasha hili la Kizimkazi.
Na kwa mashirikiano na Wizara ya Maliasili na Utalii Bara, lakini pia Bodi ya Utalii Tanzania TTB, na hapa kupitia Kamisheni ya Utalii, leo tupo hapa katika mashindano maalum ya aina yake ya baskeli ya kilomita 73.
Kizimkazi Festival unaitazamaje kwa miaka 5 10 ijayo kama kichocheo cha utalii katika visiwa vya Zanzibar lakini na Tanzania kwa ujumla wake?
Kizimkazi Festival tayari ni kichocheo cha utalii wa kimataifa kuja Zanzibar, kuja Tanzania, lakini pia ni mwamko ambao pia unaupeleka mbele ule mwamko uliokuja na ile kitu ambacho tunaita Royal Tour.
Mimi namshukuru Mungu, nimepanga vizuri mazoezi na nina imani kwa siku ya leo, nina imani ya kushinda.
Hii ni baiskeli ya namna gani ambayo unaitumia?
Baiskeli ina thamani ya milioni 3.
Milioni 3 baiskeli?
Eh.
Leo Mungu akijali niko vizuri sana ninavyotegemea, Allah atanijalia nafasi tatu nimo.
Pamoja na mambo mengine, lakini zipo nakshi nakshi na mbwembwe za hapa na pale. Na kwa leo siku hii ya utalii inaanza na resi ya baskeli, lakini itakuwepo michezo mingi na matukio lukuki kuhakikisha tu tamasha hili linanogeshwa na siku hii ya utalii.
Nalifanya tamasha hili la Kizimkazi liweze kutuletea wageni ambao wataongeza kipato kwa Tanzania. Kamisheni ya Utalii kwa kushirikiana na TTB au Bodi ya Utalii Tanzania tuna mwamko huo wa kuweza kuinua sekta ya utalii kwa kukaribisha wageni na kuongeza idadi ya wageni pamoja na mapato ya nchi.
Doto, kama unavyoona tuko tayari. Tuko tayari kama unavyoona maandalizi yako mwishoni mwishoni, yani tuko hatua za mwisho kabisa za maandalizi. Kwa hiyo watu wategemee makubwa, wategemee makubwa kwenye siku ya utalii na utamaduni, kwa sababu leo ngoma za kiasili kutoka Tanzania bara, mikoa mbalimbali, lakini kutoka mikoa ambayo iko hapa Unguja na Pemba pia itakuwepo hapa kutumbuiza, kuonyesha asili ya Mtanzania, lakini asili ya ngoma zetu za asili.
Kwa hiyo tutumie fursa hii kupitia Kizimkazi Festival kuhamasisha wageni wetu ambao wanakuja, kuhakikisha kwamba tunaelezea vivutio vyetu ambavyo tulivyokuwa navyo, lakini vile vile tunaendelea kutoa msisitizo wa kuwa na utalii endelevu ambao unazingatia uhifadhi na usimamizi wa mazingira.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.